Mimi naamini ni Mungu kwa sababu mahali pote nimetembea sijawahi ona mtu kama yeye.
Huyu jamaa ni Mungu, huyu jamaa tunakaanga tu na yeye.
Nilianza kutambua Rasta 1988.
Na jinsi ambavyo mwenzetu amesema hapa akijiita kwamba yeye ni Mungu, mimi kwa hiyo madai nakataa kabisa.
Mi ni mkazi wa hapa hivi. Huyu jamaa ni Mungu, huyu jamaa tunakaanga tu na yeye. Hata vile watu wanasema ati si Mungu, hiyo ni uongo tu. We binadamu tu kamili tu. Huyu jamaa halali, huyu jamaa hata ukuje saa ngapi, hata utoke wapi, utapata hii mlango iko wazi, mnaweza tulia naye hapo mpaka asubuhi. Wewe unaweza kaa mpaka asubuhi? Hauwezi, si ndio? Ama wewe unaweza kaa mpaka asubuhi? Hakuna hapa, hakuna mtu anaweza kaa mpaka asubuhi tu, umekaa tu.
Sasa ukikaa na yeye kwa hiyo nyumba mpaka asubuhi mnapiga story gani?
Tunapiganga story, akitufunza, si ndio?
Gani?
Anatuambia tukue watu, yaani tukue watu wazuri. Anatufunza, tukikaa na yeye mpaka asubuhi. Anatufunza, hatuchokozi, hata hawezi kuja akufukuze. Hata kama ako na food hapo hivo, unaweza kuja na akupee kaa uko.
Hiyo food nani huwa anapika?
Ye mwenyewe,
So Mungu anajipikia alafu binadamu mnakula.
si ndio? Mungu, kwanza chakula ya Mungu ni tamu sana. Chakula ya Mungu ni tamu.
So kando na hiyo chakula kuna kitu ingine mnakula pia ama ni hiyo chakula tuna story?
Ni story tu na chakula, kitu gani ingine? Gani ingine? We kuna gani ingine ya kuambia anakula? Sigara hapana. Sasa ukianza kusema sigara, sigara hapana.
Sawa.
So wewe ni nini umejifunza kutoka kwa Mungu?
Mi nimejifunza, si ndio? Tukae kama huyu jamaa. Ukikaa tu maisha yako, kaa Mungu tu, mtu hata hawezi kushughulikia.
Wewe unaenda kanisa?
Mimi kanisa yangu ni huyu jamaa. Mi siwezi kudanganya naenda kanisa. Mi kanisa yangu ni Mungu ndo huyo hapa. Hata penye tuko tuko kwa kanisa. Si ndio? Si tuko sawa.
So wewe mnasoma Biblia?
Tunasoma Biblia.
Gani?
Hata huyu jamaa mwenyewe ni Biblia. Muulize kitabu uone kaa hatakuambia. Huyu jamaa mwenyewe ni Biblia. Muulize kitabu kwa Bible uone kaa hatakuambia.
So wewe unapanga kuishi kama yeye?
Naweza ishi kama yeye kwa sababu hiyo maisha ni nzuri sana.
So yeye unaishi kama mnati ama unaishi kama mwenye uko mbinguni?
Unaishi kama mnati tena unaishi kama mwenye uko mbingu.
So wewe pia ukikufa utaenda mbinguni?
Sasa niko mbinguni, so ukikufa si utaenda chini. Unaenda aje mbinguni? Si uko mbinguni already. Nini ingine? Ukikufa unaenda hapa chini we.
So wakati mnapiga story, huwa mnaota ile moto wa jehanamu ama
Hapana, jehanamu hiyo anachoma kama magonjwa. Umeona? Kwa hiyo jehanamu yake hiyo ni magonjwa yenye anachoma hapo hivyo
Gonjwa na
na mauti.
ile
Anachoma ugonjwa na mauti. Hatuotangi hiyo, tuko tuna jiko yenye tukikaa hapo tutaota jiko, hatutaota jehanamu hiyo.
wewe na Mungu. So mnaota jiko wewe na Mungu.
Jiko, hiyo jiko ni ya kupikia, tena imebeba shetani. Kila moto yenye unaona iko na shetani. Umeona? Inafaa ukipika unapeako moto chakula kidogo, ni kama unalisha shetani.
Sasa wewe unaamini kuna Mungu mbinguni ama
Kuna Mungu.
Wapi?
Si uko mbinguni? Mungu ako mbinguni.
So kuna Mungu hapa.
Mungu ako mbinguni hapa penye tuko, tuko na Mungu ndo huyu.
So wale watu ambao wanaenda makanisani kule nje kuabudu,
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Sadaka wanapeleka wapi? Na Mungu ndo huyu.
sadaka yako unapeleka wapi?
Mi sadaka, Mungu anakuambianga ufanye nini? Unaomba Mungu akulinda ama umtolee nini? Mtu kamili anakuambia leta kuku. Pastor anaweza kuambia leta kuku. Mungu akwambii leta kuku. Pastor atakwambia huyu ugonjwa wako ni ya kuku. Huyo si pastor, anakudanganya.
uko na miaka ngapi?
Niko na 18 years.
Ulianza kufuata Mungu ukiwa na miaka ngapi?
Kwa mdogo sana.
Mungu songea mfuasi wako, Mungu msongee.
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo hata
naweza kuongea yako kitu kimoja tu.
Kile ambapo okay.
Wacha amalize alafu tukuje kwako. So,
Si mimi Mungu tangu nikae na yeye, hajai nichokoza. Umeona? Mungu yaani ni mtu wa upendo.
ni nini kikubwa umejifunza kutoka kwake?
Nimejifunza kitu kwa huyu jamaa, si ndio?
Mungu.
Kwa Mungu, si ndio? Nimejifunza neno kwa Mungu, si ndio? Ukae tu maisha yako. Kaa Mungu.
Si maisha ya kimungu.
Kufuata fuata watu,
Unakaa maisha, si kufuatafuata watu. Fuata Mungu. So unafuata binadamu atakupea nini?
fuata nyota yako.
So wewe ukitaka kuomba unaenda mahali unakaa unaomba ama unakuja kwako unamwambia Mungu ni
Hata nyumbani utaomba, si ndio? Mungu anasikia maombi, hata kaa ako huku juu. Si lazima uombe kwa kanisa ama wapi. Hata nyumbani unaomba.
but unaomba huyu Mungu mwenyewe.
Unaomba tu huyu Mungu, si ndio?
Huyu mwenye umesimama naye.
Huyu mwenye tumesimama na yeye. Ndio mwenye tunaomba.
Huyu Mungu alisema kwamba walimnyang'anya shamba. Mnaishi wapi na Mungu?
Nyumba si ndio hii? Nyumba si ndio? Kwanza amekuambia hii nyumba anataka kujenga ya nini? Ya God. Yaani tunataka tuishi ndani ya Mungu, umeona?
Wewe na Mungu mnaishi ndani.
Tunaishi ndani ya Mungu. Nyumba imeandikwa God. Kaa wewe ni binadamu kamili, jenga yako nyumba kaa hii.
Kwa jina lako.
Kwa jina lako. Ujenge kwa jina la Eugene. Ujenge nyumba Eugene. Umeona?
Wewe amejenga nyumba kwa jina la nani?
La God. Anaitwa Mungu, yani amejenga kwa jina la God.
Lake ama la Mungu mwingine?
Lake, si anaitwa God. Unajenga aje nyumba kwa jina ya mtu mwingine?
Huyu Mungu wako na simu, anakupigia simu.
Ananipigia hata si nimekuwa kazi akiniambia oya, harakisha hao jamaa karibu kufika.
Wewe unawasiliana na Mungu kwa simu.
Tuna ko hata kwa maombi
Umemsave aje?
So umemsave aje kwa simu yako?
nimemsave Mungu.
God.
So akipiga unaona God
God. God.
Toka utotoni siwezi nikamtambua sana. Nilianza kutambua Rasta 1988 nikiwa mdogo. Rasta akiwa analala nje, hakuwa na nyumba ya kulalia, akajenga ghorofa kwa miti. Hiyo ghorofa akaanza kusema mti ambayo haizalishi matunda ifaa ikatwe isikae kwa miti zingine. Rasta alitangulia akaanza kukata hizo miti zenye zilikuwa hazizai matunda, kama mtu hazai anamweka alama ya kumtoa mkono, kwa sababu huyo hatakikani kwa Mungu. Na mimi vitendo zenye anafanya kweli naamini hayuko kama sisi, ako binafsi na sisi, kwa sababu hata ukiona hapa kwake kuna choo hapa vile mmetembea na anakula na anaishi,
Mimi nalala, yeye halali.
mi nalala yeye halali. Ukitembea hapa kabisa umeona choo, msi anakula.
So wewe unamtambua kama Mungu.
Naweza kumtambua hivyo,
Wewe unamwabudu.
naweza kumtambua hivyo kama Mungu.
Mimi naamini ni Mungu kwa sababu mahali pote nimetembea sijawahi ona mtu kama yeye. Ni hayo tu.
na au labda amefanya miujiza yenye umeona.
Miujiza yenye amefanya nimeona na mahali nimetembea pote sijawahi ona miujiza kama hiyo.
Na labda tuelezee katika huu mtaa watu wanamchukulia aje kama msanii ama kama Mungu.
Sisi kama wenye tunakaa na yeye tunamchukulia kama Mungu kwa sababu sisi ndo tunakaa na yeye, sisi ndo tunamjua.
Na hapo unaamini uko mbinguni?
Naamini niko mbinguni.
Chochote ukimuomba unapata. Kama gani ushaimuomba ukakipata?
Hata kama ni kazi, nikiomba lazima napata.
Na jinsi ambavyo mwenzetu amesema hapa akijiita kwamba yeye ni Mungu, mimi kwa hiyo madai nakataa kabisa. Mungu ambaye aliumba mbingu na ulimwengu na akamtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, mimi namwamini huyo, simwamini mwanadamu hata kidogo. Yeye labda ni panganga zake ambazo labda ni panganga tu za mchana usiku. Sasa yeye kama ni Mungu ni Mungu kivyake, lakini kwangu mimi ninayemwamini ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia. Yeye aliumba nini? Muujiza gani ambao alitenda? Sisi tulitumia Yesu Kristo. Mungu hapa ambapo aliumba ulimwengu ana malaika wake. Mimi siwezi nikasema kwamba mimi ni malaika huyu Rastafari. Rasta labda kuna malaika wake. Sijui kama ni hao ambao wako nyuma yangu. Lakini mimi Gerard Isiao ambaye jina kubwa ninajiita tajiri wa amani, mimi namjua tu Mungu peke yake, na namjua mwanae Yesu Kristo ambaye alikuja kuukomboa ulimwengu huu. Nimemaliza.
Asante.
Labda kama hujaenda, kuna baadhi ya watu ambao wanatoka, si yeye peke yake, kuna wale ambao wanatoka, kuna Yesu wa Tongaren, kuna yule mwenye alisema yeye ni Yohana Mbatizaji. Labda unaamini watu kama hao?
Mimi simuamini mwanadamu yeyote. Huyo ambaye alisema ni Yesu wa Tongareni, huyo ambaye anajiita Mungu na huyo ambaye anajiita Yohana Mbatizaji, siwaamini wanadamu mimi. Ninayemwamini Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi na akaweka uzima ndani yangu, ambaye ananilinda usiku na mchana. Analisha tu kama ndege, lakini mimi simwamini mwanadamu yeyote. Tafadhali.
Huogopi kuongea hivyo na uko mbinguni?
Siogopi kuongea hivyo. Mimi siyuko mbinguni, mimi niko duniani. Yule ambaye anasema ako mbinguni ni huyu Mungu ambaye ni Rasta. Yeye anajiita Mungu.
Hauoni Mungu nyuma yako?
Mungu ya, sio Mungu yuko nyuma yangu, aliye nyuma yangu ni mwanadamu mwenzangu. Mimi niko na mwanadamu wenzangu hao ambao wamenizingira. Kwanza ni jirani yangu na ninampenda na ninamchukua kama ndugu yangu. Sikumchukui kama ndugu, simchukui kama Mungu. Mimi namjua Mungu ni yule huko mbinguni aliyeumba mbingu na dunia hii.
Labda maisha yake,
Kwa ile jehanamu iko hapo ndani, wewe ushaingia huko?
Nimewahi kuingia kwa hiyo nyumba.
Ehe.
Hiyo nyumba kilicho ndani ni maajabu. Kwanza ametengeneza moto, huo moto anauita jehanamu. Kuna kifaa pale kama ng'ombe, ni udongo tu anatengeneza, huo ni ujuzi wake ama ujasiri wake. Lakini hiyo nyumba mimi sitaita jehanamu. Hiyo ni nyumba tu ya artist, msanii. Huyo jamaa ni msanii. Tafadhali.
labda kama maisha yake kutoka utotoni yalikuwa aje, tupate kuelezea kama mliishi na yeye pamoja.
Unajua si kuishi naye pamoja, bali yeye ni jirani yangu. Mama anapomzaa mtoto kwa miezi 9, anajuanga kwamba huyu mtoto ni mule awe namna hii, aishi duniani kadri maisha atakavyompeleka. Lakini yeye jinsi alivyozaliwa sijui, maana anasema yeye alikuja tu Kenya. Anasema yeye anatawala dunia. Sasa hiyo ni story yake tu ama ni mambo yake tu ya kupita.
Kama hujui neno, kaa kando, sema.
Kwa majina utaniita Gerard Shimonyo Isiaho. Mimi nikiwa mmoja wa wakazi wa hapa sehemu ya Emlomonya inayopatikana Shibuli sublocation ndani ya Lurambi. Hapa ndio kaunti ya Kakamega.